Once kwanza mwanaume anajua mko na secret na watoto na hamtaki ajue, ndio anakuanga worse. Hi guys, welcome to my channel Esther Migwi once again. Thank you very much for the support. I don't take it for granted. God bless you. Listen, on my channel nilisema nitakuwa naweka yote wazi, zile vitu zina happen watu wanaogopa kusema, especially leo nataka kuongelelea relationship ya watoto na baba zao. Hii imekuwa too much. Mwanaume inafika place ana feel self esteem yake imeenda chini kwa sababu ya madhara wanafanywa na watoto. Listen, as a mother, wewe ukiwa mama, hata kama ni wewe ulicontribute peke yako kusomesha watoto, hakuna haja ya uonyesha watoto baba yao ni useless. Listen, huwezi jua value ya kitu kama hujakilose. Hata kama mtu haku contribute, si poa kuonyesha watoto. Unajua vitu zingine zinakujanga natural. Mtoto yeye mwenyewe ataona, but usikuwe ni you are the reason watoto hawasikizani na baba zao. Tuseme mko kwa sitting room, eh? Mwanaume kuna kitu amesuggest, baba ya watoto wako amesuggest kitu, but wewe usupport mbele za watoto, just pretend you are okay. Just pretend for the sake of your kids. Usikuwe ati aim yako ni kufanya watoto wachukiane na baba yao. This is the bitter truth. As long as watoto, huyu ni baba ya watoto wako, unastahili kumpea ile respect inafaa. Mi siko hapa ni discriminate mtu. Najua watu wako na reason tofauti, unaweza stukia mwanaume hajawahi contribute, but wacha tu ikuwe ni wewe na yeye mnajua, lakini kikamu ni kwa watoto, nyamaza, just keep quiet. Lakini unafika place unastukia watoto wamefundishwa, wameambiwa baba yao ni salt wire, baba yao ni stupid. Yani unaongea vitu na huyu mtoto once siku ingine atakuwa mzazi, so itafika place uone ni kijana ameoa, hiyo kitu inamuaffect juu atakuwa anakumbuka mama yetu alikuwa anatuambia ubaya ya dad. So hakuna mtoto uappreciate. Unaona akiwa mdogo unamwambia baba yake ni stupid, babake ni fala, hiyo sioni ikiwa poa, kwa sababu huyu mtoto huyu ni babake na itakuwa hivyo. Tukiongelelea nowadays, obvious wanawake wamekuwa empowered. Unastukia wanawake wengi ndio wanatake zile responsibilities mob, so unastukia hata kama mwanaume alikuwa away kwa hizi responsibility, we just keep quiet, itakuja tu natural. Unajua, unastukia kuna mwingine aliniandikia kwa email akaniambia ilifika place akafutwa, so haku contribute sana juu alifutwa job. So watoto wamekuwa wakubwa, hata kama alicontribute kidogo, si ile sana, yeye akatai, but ile madharau watoto wanamuonyesha si poa. Imagine son yake amepeleka dowry hajaambiwa juu tu haku contribute mtoto akisoma. Vitu zingine naona si poa, kwa sababu unaona kulingana na sisi watu wa Afrika, even the Bible, unaona baba ya mtoto hata mama ya mtoto, tuongee sana sana na baba ya mtoto obvious. Na tulikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo, it's only your biological father anaweza kupea blessings. Hivyo ndivyo nimegrow tu nikijua babako ni yeye tu anaweza kucurse. Lakini sasa ikifika place relationship yako na babako haiwork, you have to do something about it. Ebu mtu asikumotivate akikwambia as long as babako haku contribute ustahili kumpea any support. Mi sioni ikiwa poa, kwa sababu ni mzazi wako, judgment zingine si zako. Kama yeye hakuparticipate ataulizwa tu na Mungu. Huwezi jua hakukosa kuparticipate kwa nini. Na ladies, wacha nikwambie kitu moja, na waeleza tu, mi siko hapa ni judge mtu, sijui mtu amepitia, people are going through a lot. Unaweza stukia mwanaume alikuhurt ile extreme, so mi siko hapa kujudge mtu, but angalia tu relationship ya mtoto wako na baba. Najua people are going through a lot, na maybe mtu alikufanya kitu mbaya, yani mpaka it's not your fault even, but think about your kids. Huyu mtoto akiwa mkubwa, amefika ako na boma yake, familia yake, atakumbuka tu mamangu alikuwa anatuambia ubaya ya dad. So atakuwa anaona bibi yake ni kama bado anaambia watoto wake kitu mbaya. Hebu mtu aweke viatu, ajiweke kwa hizo viatu za wanaume. Si ati natetea wanaume, but this is the bitter truth. Inafika place unaona mwanaume mpaka self esteem yake imeenda chini kwa sababu mpaka watoto hawamuheshimu kwa sababu ya zile mambo wameambiwa. Listen, unajua vitu kama tuseme kama siku ya graduation, kuna mwingine aliniambia hata kuambiwa siku ya graduation ya son yake, na hakuna mtu na blame, lakini saa zingine inauma mtu. Huwezi jua Huyo mtu mbona hakucontribute? Watu wanakuwa wanapitia mambo lakini hawawezi sema. Lakini mimi nikiangalia vizuri naona ni poa wewe uache mtoto ajiamulie peke yake bila kuintervene. Juu inafika place vitu zingine, okay, sikatai wanawake tumekuwa empowered, but wanaume bado wana deserve respect. Hata tukijaribu kucopy wazungu, hii ni Afrika, eh? Wanaume wana deserve hiyo respect. Hakuna mtu na discriminate ama natetea, ni the bitter truth. Juu naonanga kuna unaweza enda place ushindwe, ai, kwani huku kunaenda aje? Especially mtoto amemaliza campus, amepata job. Mimi ile kitu naweza suggest, fundisha tu watoto wako wa respect bwanako, just that. Kwa sababu unastukia kijana anakuja home, anapea mama yao 5,000, alafu anapea baba yao 500. You can see the difference, eh? Sikatai, but wacha nikwambie, me I know men are always wise. Once umeonyesha mwanaume unampea respect, mtoto amekuja akienda kukupea pesa anakwambia hapana, pea babako. Just imagine that, eh? Kijana yako ama msichana wako amekuja na 10K, akienda kukupea umwambie hapana, ngoja. Unaita babake unamwambia fulani amekuja na hizi pesa, lakini shika. Unadhani huyo mbaba ataharibu hizo pesa zote? Hapana, atakupea hizo pesa umanage, kwa sababu they are always wise. Ile kitu wanaume wanachukia ni kukosewa heshima. Once kwanza mwanaume anajua mko na secret na watoto na hamtaki ajue, ndio anakuanga worse. That is the bitter truth. Usikubali motivational speaker mwingine akwambia hapana, huyu mwanaume hakukusaidia. Hapana. Once mwanaume umempea respect, unamuonyesha he is the last one. For example, wacha niwapee story ingine. Kuna mama aliniambia, akaniambia, aliniongelesha akaniambia, "Esther, mimi najua tu kurespect mwanaume, hata yeye atakurespect back." Aliniambia kuna time mtoto wake hakuwa ana perform vizuri shule. So bwanake akasema huyu mtoto lazima arepeat, na alikuwa mtoto msichana. So mamake alikuwa anaona ai, hapana, huyu mtoto hawezi repeat, kwa sababu akirepeat na ni msichana atakuwa mkubwa wa shule, you see. So mbele za watoto mtoto akamwambia, "Ngai mam, sikia daddy." Akamwambia, "Eh, babako amesema una repeat, lazima urepeat juu babako amesema." Lakini huyu mama angekubali mtoto arepeat. So venye walienda tu kwa nyumba, alimwambia, "My dear, hapana, we fanya hivi, wacha ning'ang'ane na yeye, hata nimlipie tuition but asirepeat." You see, yani huyu mwanaume unadhani anaweza kataa? Hawezi, kwa sababu kitu ya kwanza mbele za watoto umemwonyesha ako na C. But once umeonyeshana bwanako ni useless, my dear friend, hata hiyo respect utaipata. That is the bitter truth. Wacha kushinda ukipewa advice zingine zingine, ukiambiwa saa hii, hiyo nayo I'm against it. But once umeonyesha watoto wanastahili kurespect baba yao, hata huyo baba yao atakurespect. Lakini mko na tu, kuna mwingine aliniambia hata daughter yake, watoto wote wameshikana na mama yao, wamenunua plot mpaka ajui, na mama yao aka move in, akaachwa kwa ile nyumba mzee. Honestly, as a parent, as a God fearing woman, mbona watoto wa disrespect baba yao to that extent? Ati nyumba imejengwa, mwanaume hata ana habari ati nyumba imejengwa ghorofa na tenant wakaingia na mama yao akajengewa rooftop. Mbaba alistuka kujua hizo zote. Alafu ndio unaona wanaume wanafika place mpaka wanakuwa na depression. Hakuna mtu ana depression, hata wanawake wanapitia a lot, but this loud, wacha tu tutetee boy child, eh? Kwa sababu mwanaume ana deserve hiyo respect ndio akuwe na pride. Na unaona once mumempea hiyo respect, muta benefit, kwa sababu mkitoa pesa yote muonyeshe mwanaume mkiwa na watoto wako, ndio hii kijana yako anapata hii mshahara, hizi pesa ndio ameona atupee kama wazazi wake. Hakuna place atachukua aende apeleke place ingine. Mwanaume once umempea respect, anakuanga always good na wise. Na usikubali mtu akupoteze akikwambia sijui mwanaume sijui nini. Hapana, that is the bitter truth. Do the research. Ukiona ile familia watu wamezeeka, wamekaa pamoja kama 60 years, kulikuwa na kale ka transparency ikicome ni kwa decisions, eh. Kuna place inafikanga unaona as much hakuna kitu mnaongea inaeleweka, but ikicome ni kwa watoto, involve their dad. Ikicome ni kwa watoto, wachana na mambo zingine zako, do it, but ikicome ni kwa watoto, relationship ya baba na mtoto lazima watu waangalie. That is the bitter truth, kwa sababu imekuwa too much. Mwanaume mpaka hawezi ongea mbele za wazee, eh, amedharauliwa.
Unapita place unasikia bibi yako na watoto wanajenga ile side, you are not aware of it. Imagine, hiyo sioni ikiwa poa. Hata kama mi sijakuja hapa ni offend anybody, but just speaking my mind. Thank you very much for the support on my channel. Nitakuwa na create awareness zile vitu zina happen na watu wanaogopa kuzisema, so I don't take it for granted ile support mmenipea. Thank you very much, guys. Bye and see you on my next video.